Karibu tena. Kamati ya afya bungeni imependekeza kuongezwa kwa mgao wa fedha za kupambana na ugonjwa wa Ukimwi. Akizungumza katika kongamano la saba la kutathmini hali halisi ya virusi vya HIV na magonjwa ya kuambukizana nchini, naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Patrick Munene ameahidi kupigia debe mjadala huo bungeni.
Serikali imeweka mikakati ya kumaliza maambukizi ya virusi vya HIV ifikapo mwaka 2030. Takwimu za Baraza la Kitaifa la Kupambana na Virusi hivyo vya HIV NSDCC zinaonyesha kwamba Kenya imeandikisha maambukizi mapya 22,154 mwaka huu, huku watu milioni 1.37 wakiishi na virusi hivyo. Licha ya hatua zilizopigwa na serikali, vifo 18,473 viliandikishwa mwaka huu. Katibu katika Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni akisisitiza umuhimu wa kuimarisha teknolojia kwa manufaa ya wanaoishi na virusi vya HIV.
To simply just ensure we are covering everybody in all corners.
Stakeholders have called for a leadership that is committed, resolute that the end of AIDS is possible in Kenya. The president has committed to end AIDS by 2027, 3 years short of the global target, and it's an ambitious target, and we hope that we shall be able to accomplish that.
We're going to be moving towards talking about sustainability. What does sustainability mean for each county? What does it mean for each community, for each HIV program, prevention, care and treatment?
As a government, we need now to start putting more budget for the drugs. That's a challenge. Nelson, I will talk to the committee. We have started the budget process.
Kongamano hili linajiri huku takwimu zikionyesha kwamba maambukizi ya virusi hivyo yanaongezeka kwa kasi mno miongoni mwa vijana wa umri wa chini ya miaka 19.
You will always find a 16-year-old or a 13-year-old or a 15-year-old. So when you talk about teenage pregnancies, for us it's not just a number. It is a serious issue that we must deal with.
2.3 million of our children have been defiled. It means millions of cases have gone unattended to because we have normalized violence, we have normalized defilement.
Baada ya siku tatu za mkutano huu, imekubalika kuwa itasalia kinga ya shinda tiba kama njia mwafaka ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya HIV, huku vijana wakitahadharishwa kabla ya hatari. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Shanzu, Mombasa.